Baruani, yani tafsiri ya Baruani, msomi anaitwa Baruani, ametafsiri Qur'ani kutoka kwa Kiarabu kuja kwa Kiswahili. Yeye hajaweka mabano, lakini huyo ambaye ni Farsi alikuwa kadhi mkuu wa Kenya, yeye anaweka mabano, anaweka maneno yake. Sasa nipe 3:55. Mpe huyo, mpe tu.
Swali linakuja hapa, manake na nina fununu kidogo kwamba Yesu alikufa akafufuka.
Hey.
Alifufuka ni roho ama alifufuka mwili?
Oh, sasa kwa hivyo kufika hapo sasa hata hakuna haja ya kwenda kwa Qur'ani kwa sababu tayari ushakubali.
Aha. Eh, aha.
Sasa swali unauliza, Yesu wakati alipofufuka, alifufuka roho ama alifufuka mwili?
Eh, aha. Ama mwili, manake eti alikufa tena akafufuka,
Tena akafufuka, si kweli?
na wanakataa, wanasema ni mwili ulifufuka kabisa na roho yake. Hebu niambie ukweli.
Mimi sitakwambia, ni Biblia.
Ndio,
Mpe niulize Biblia. Wewe Yesu ni mwili ulifufuka ama ni mwili pamoja na roho? Mwalimu wangu, naomba unisaidie.
Naam.
Kitabu kinaitwa Marko 16 anzia 12.
Marko 16:12 inasema,
Ndiyo. Anzia 9, anzia 9.
Marko 16:9
Ehe, ukianzia Marko 16:1 amefufuka.
inasema hivi: naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma,
Sasa 9 inatuambiaje? Huyo ni Yesu akati alipofufuka alfajiri na mapema siku ya kwanza ya juma.
alimtokea kwanza Mariamu Magdalene.
Aha, mpe maji kufika hapo. Alimtokea.
ndio,
Ni mtu ambaye ana mwili ama hana mwili?
kumtokea ni mtu ako na mwili bwana,
Kwa hivyo Yesu alivuka na,
alifufuka na mwili.
umeelewa?
Allahu Akbar.
Sasa kuna kitu moja ambaye ninataka kwako. Sasa wewe ili uepuke moto wa jehanamu, kuna kitu moja lazima ukubali. Hiyo ukikataa kukubali ukiwa dunia hii na kuhakikishia mbinguni ama peponi huwezi fika. Kwa mujibu wa nini? Nisaidie kitabu cha Warumi 10:9.
Warumi 10:9.
Hey.
Warumi 10:9 nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
10:9 inasema kwa
Aha.